Your parties are the hottest ticket around.
They won't even give me a permit for the parties, man. They don't want me to throw the parties no more. But we ain't gonna stop. We gonna keep on having fun, bringing people together from all walks of life. You're gonna hear about my parties. They're gonna be shutting them down. They're gonna probably be arresting me, doing all types of crazy things just because we wanna have a good time. You know, whenever you bring up a different element into people's environment, things that broaden people's horizon, people get intimidated. There's a lot of people out there that feel intimidated by it. It ain't nothing but break it down, racial barriers.
Iko Nini, kama kuna story fulani nimekuwa obsessed nayo over this past weekend, imekuwa ni story ya Diddy. And one of the reasons why, of course, I'm obsessed with the story is having been like a hip hop fan for long. Uni msee nimesikiza like artist is produced ama artists like that were on his label, msee kama Biggie Smalls hivi. So lazima nitake kujua hii story yake inaendaje. Alafu pia another thing ni uni msee alifika that billionaire status, na ikikame to rappers, like the few rappers wale wako classified as billionaires, of course tuko na Jay-Z, tuko na Diddy, alafu nani inasemekana alipatiana too much of his money to charity, so that's why hakufika the billionaire status. Anaitwa Dr. Dre, but Dr. Dre inasemekanaga iko worth over hapo $700 million. So hao ni wase wadosi. So yeah, history ya Diddy nimekuwa nikifuatilia na nimecheck check story mingi. Kumekuwa pia na like conspiracy theories on why everything unraveled and things ended up the way they are. Kuna wase wanasema that kama hange sue wale wanaitwa Diageo, wale wase wa Ciroc, kama hange wa sue then things would not have ended vile ziko. So last year, I think around May, Diddy alienda up amesue Ciroc, alafu by November vitu zilikuwa zishaanza kumwendea vibaya. Of course then this year, if I'm not wrong, maybe around May ama April hapo, keja yake ikakuwa raided, alafu now he was arrested na saizi yuko jela. So could that be true that maybe say walikuwa wamekubali hizi story zake zote za kuzuni mse? Ukisikia story zake, first of all kwa nadinya nini maboy, unajua, so na haikuwa inajalisha age, ilikuwa whether iko young ama hata marappers wazee, anawadinya ndio awapate deal. So msee kama Meek Mill jo, kawe ni msusikizaga Meek Mill jo, iza jo buda jo, some of hizo songs jo zilitengenezwa jo na rasa msee ka imejaa maji ya Diddy jo, iza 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 buda jo, but still listen to your Meek Mill, make a meal out of it. Okay, the meek shall get their ass inherited. Okay, then apart from that, na kwa nini nimemove rasa jo kama mimi ni the meek jo? Okay, damn, hiyo haikuwa planned. So history ya Diddy imekuwa interesting sana, like kujua huyu msee ni msee alikuwa anatumia power, like hiyo power ile like kuassert dominance, mpaka it's so sad that saizi jo ukienda online jo unacheki jo kuna hii time nani alikuwa na perform, anaitwa nani jo, the African Giant jo, Burna Boy jo, na inaonyesha jo alikuwa amevaa nguo fulani ilikuwa inakaa feminine kiasi, na cheki washaanza hata kubring up nguo kama hizo kuonyesha that maybe yeye mwenyewe pia maybe nani Diddy alimwambia jo chora saba hii story. Alafu unajua inafanya nafikiria sana juu ya Wizkid, nafikiria juu ya Burna Boy, cause try to imagine this person is anakupromise the world. Cause huyu msee kitu moja tushajua juu ya Diddy ni Diddy anapenda rasa hiyo, na si rasa ya madem, anapenda rasa ya maboy. That's why alikuwa anapiga kasi. Cause ukiangalia kasi ule dem tu, ule dem, mi the only kitu unaweza chapa kasi nayo ni mzigo wa dhambi alafu na kumspanga. Inaishia hapo, like kasi ngumi kwa kasi. So Diddy tunajua anapenda rasa and tunajua anapenda kuwa assert dominance. Yes. So Burna Boy, Wizkid, Diamond Platnumz, Africans, they are promised the world. I don't know. Hiyo ndio kitu moja ile nitasema. But yes, so nimekuwa nikifuatilia history ya Diddy. Of course kama msee ajui, huyu msee ana face life in prison. Najua ana face life in prison, and of course kumekuwa na very pia interesting takes. Kuna msee mmoja alikuwa anabonga juu ya, I think ilikuwa ni Academics. Academics alikuwa anasema that us waliishia kwa keja ya Diddy wakabaki wamepata 1000 bottles of baby oil. Wajua hiyo yote ni lube. Alafu anasema juu hakuna hata place yoyote jo ishasemekana walipata even one condom. So raia jo iko inatandika tu watu kavu kavu jo.
Like Diddy jo ilikuwaga jo ni chora saba iko nene, pokea mzigo wa dhambi. Damn. Alafu hii pia inashtua cause vile hii story inabongwa na nani, umse anaitwa Katt Williams akibonga juu story kwa anasema ni kama Hollywood iko na hizo rituals zile kabla msee afike like a certain level of success lazima upatiane rasa, like lazima, like usipopanua matako juu ni story yako kuisha. So now what does this mean? Like inafanya mpaka mtu anaogopa 'cause this is not just ati Hollywood ati hivi, but hiyo wanamaanisha the music industry, wanamaanisha kila kitu. Kuna sasa hizi wanasema that at this rate Jay could be next. Alafu ya Jay itakuwa both funny and sad if he's next because of the fact that mse kama mimi, of course one of my favorite Jay-Z songs inakuwaga One Week Ago, na One Week Ago inakuwaga yanabonga juu ya mse ana snitch. Like one of my favorite lines mi na Ian tukibonga juu ya hiyo ngoma si husemanga ni "The lawyer I retained said you've been leaking some things," unacheki? And for us that's normally super funny, unajua. And in this situation the lawyer that Jay retains could be saying a lot of things because jua Diddy had men leaking some things, najua like rasa zilikuwa zinamwaga vitu hazifai kumwaga jo, like umsee. But sasa ana face life imprisonment. Kuna wase wengi wanasema that the fact he has so many secrets hata survive juu Epstein inasemekana alijinyonga, but watu wengi husema umse alidedishwa. Na saa kuna watu wanasema the same thing because kile Diddy alikuwa anafanya ni alikuwa na record, like hiyo keja yake alikuwa na macameras, so ile mtu akiingia pale makamera zinachukua. So hizi makamera ziko zinachukuaga kama wanadinya watu wako under age, wana basically, which is rape. Alafu apart from that pia maboy, ile ni sodomy. But sasa maboy uko unapata pia nasikia some of those hardcore rappers au ma mainstream au wana sell a lot of records pia walikuwa hapo wanapatia na rasa zao. So hii story yote ni kitu hawezi taka, cause we try kumagine jo maama rapper jo kuna matattoo ka 15 kwa sura, alafu itaonekana jo msee jo alikuwa anapigishwa saba ingine haijuani, hata taka hiyo story. So msee inakaa atauma pamba haraka sana. So this is the time yake ya kwanza kusing. Like buda, anza kusing jo, anza kuhit hizo high notes jo, patiana stori zote kabla umepamba. Na yeah, so nangoja kucheki vile story itaenda, but nimekuwa nikiwatch hizo stories and I've seen like a lot of theories around it. Another interesting thing that's coming out jo, umse ni killer, unajua umse ni murderer. Huu ni mse huwezi mess na yeye. Huyu mse amekuwa linked na death ya Tupac, amekuwa linked na death ya Biggie. Apart from that amekuwa linked na death ya wife wake alikuwa anaitwa Kim Porter. So hizo vitu zote inakuwaga like hii. So mse ni gangster kabisa. So alafu ndio kitu inafanya unajiuliza kwa nini dem ka Cassie, kwa nini alichukua time kuachana na yeye, ni juu huyu mse jo amesig around jo Diddy. Kumbe hii kudance, that's the only time hakuwa gangster. Hiyo time ile jo alikuwa gangster mbaya. But yeah, Hollywood inanuka matako. Yani kitu naweza sema jo, hizo madidi parties wase walikuwa wanatokea huko. Kuna images nimekuwa nikicheki zile, I'm not sure kama ni real ama si real, but kuna hii image moja inatokea ile inakaa msee ka LeBron ni kama amevaa dress. I don't know how real that image is, but like us wa Hollywood, yani tu hamwezi furahia tu maisha bila hizi vitu za ajabu ajabu. Like lazima mfanye hizi vitu za kiajabu. I don't know. And then kuna mseme, kuna hii ilikuwa the NBA star LeBron James made dress photo goes viral amid Diddy's arrest. Ilikuwa kwa the Express Tribune. Wacha nione kama itabaki imefungua. But huyu msee alikuwa anafanya wasi wanavaa madress jo. So kuna hii photo ya LeBron jo kama ameng'ara ka dress jo. No, ni mwanaume jo. LeBron ni raya. Hata akiniambia tuende ngumi na ngumi siwezi kubali. Utavaaje dress jo buda jo, na si hatuvai dress buda, uko na pesa. Alafu hizi maparties pia nashindwa nazo ama fala. Like what happened to just kufurahia? Unajua hiyo consent, like dem kusema yes alafu kukubali, hakunaga kitu waga beautiful ka hiyo. Ile dem anafanya kitu anataka kufanya. So but sasa kuna maboi wengi nasemekana walichora saba. And one of the other interesting stories of course may happen juu hii story, Ni on Sunday kuna vile account mzima ya Usher ilibaki imedisappear. So wase wakasema that hey, Usher amedisappear hivi because ya vitu zimehappen. And then of course vile ili happen hivyo ati nini, ati Usher ame delete kila kitu juu ya Diddy. On Monday Usher akabaki ame release statement. Oh, ilikuwa bado on Sunday, ilikuwa still on Sunday huko US, but I think ilikuwa Monday huko Kenya. Akaandika, "Account got hacked, damn y'all ran with it, see you tonight at Intuit Dome." Buda, account haikuwa hacked bana, buda jo. Kama kuna kitu ilihakiwa tu ni rasa yako jo, buda jo, but account haikuwa hacked. But yeah, so that's hiyo story ya Diddy bado naendelea kuifuatilia, and the more that I see it, the more nakuwa like amazed and surprised, and inafanya naanza kuangalia Hollywood from a whole different perspective, because Hollywood wasa wamekuwa wakiteta sana that imekuwa na agenda ya kufanya watu kuchizi, na hata hizi stories zote tumekuwa tukicheki hapa Kenya za dame all of a sudden anasema yeye ni boy na janiita, hiyo ni agenda ilipushiwa na Hollywood na liberal America, ikabaki imeletwa huku juu kabisa. But hizi ni vitu za wase walikuwa nakufa nazo, but sasa inaletwa, but sasa inaonyesha like nini wase walikuwa nafikiria ni straight wale wako Hollywood. Buda jo, haikuwa hivyo, ni chora saba and then the sky is the limit. So chora saba, sky is the limit. So yeah, but hey, vile umesikia jo, keja 1000 bottles of lube, not a single condom. He, he, he. Hiyo keja ilikuwa inanuka mavi, na pia ilikuwa imejaa magonjwa. Iko nini.